Shule na kitu gani? Hebu kuwa huru. Shule utapelekwa. Haya, niambie kitu kingine unachotaka. Unataka nini?
Ongea chochote unachokitaka.
Halo?
Ongea chochote. Ongea chochote unachokitaka unaambiwa. Usio na wasiwasi, usiogope. Sema chochote kile. Kama wakati mimi na wewe tunapopiga story.
Umesikia?
Yes, ongea naye.
Unaitwa nani?
Naitwa Laurent John Peter.
Laurent John Peter.
Ndiyo.
Una miaka mingapi?
12.
Una miaka 12.
Ndiyo.
Sawa. Sasa Laurent, mimi naitwa Godlove Jacob Mwakibete. Umesikia?
Ndiyo.
Na mimi ni wa Mbeya huko huko ambako wewe ulipo. Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini pia nimelelewa kwenye mazingira ambayo wewe unalelewa sasa hivi. Mimi nilikuwa nauza chapati, nauza chai, nauza bagia, karanga na ndizi mtaani. Nimezungusha mtaani. Umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo nilivyoona video ile wewe ukiwa unauza mayai, mimi mwenyewe yale maisha nimeishi, ndio maana nimekutafuta. Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa nataka nikusaidie na nijue ni nini ambavyo vinakusumbua zaidi wewe. Wewe umesema unataka shule. Shule tunakupeleka. Umenielewa?
Ndiyo.
Umenisikia?
Ndiyo.
Shule tunakupeleka, lakini pia nataka nijue mazingira unayoishi, je, yatakuwa rafiki kwa wewe kuwa unasoma shule? Kwa hiyo tuangalie kama mazingira unayoishi hapo, nijue namna gani ya kukusaidia ili unapotoka shule ukirudi nyumbani usiwe tena unakuta ugali hamna, hamna mboga, hamna nini, ukashindwa kusoma. Umenielewa? Kwa hiyo nimekuletea hapo vitu vidogo, hivyo vitu viko wapi?
Vitu viko hapa chini hapa. Vyote
Umesikia?
Ndiyo.
Nimekuletea hayo mayai hapo kwenye biashara yako ya mayai. Kwa hiyo wewe utakuwa unaenda shule, lakini mimi binafsi hata kama tutakuwekea mazingira fulani usiache kufanya. Ukitoka ukipata nafasi unafanya pia biashara, umesikia?
Ndiyo.
Kwa sababu mimi mwenyewe mpaka nimekuwa, nilikuwa nikienda shule, nikitoka shule naingia mtaani nafanya biashara, nafanya kompyuta, ndio maana nimekuwa na akili mpaka nimekuwa leo hii nataka nikusaidie wewe. Kwa hiyo hata wewe ukikua, huo unakuja utasaidia mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Unaweza ukamsaidia mtoto wangu, unaweza ukasaidia familia yangu, unaweza ukasaidia watu baki. Kwa hiyo kwa huu moyo niliokuona nao, nimeona una akili sana na unaweza ukasaidia watu. Kwa hiyo mimi nikusaidie wewe, na wewe ukikua utasaidia mtu mwingine, si ndio?
Ndiyo.
Lakini watu wengine pia na wao watataka kusaidia pale ambapo watakuona. Kaka hapo naona na yeye amefanya kazi nzuri mpaka nimekupata, umenielewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo swala la wewe kwenda shule, nawasiliana na ustawi wa jamii wa hapo eneo ulilopo, wanipe kibali nikupeleke shule, umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa? Kwa hiyo swala la wewe kwenda shule, nawasiliana na ustawi wa jamii wa hapo eneo ulilopo, wanipe kibali nikupeleke shule, umenielewa?
Ndiyo.
Umenielewa?
Ndiyo.
Haya, ulikuwa na jambo lolote la kuniambia?
Hapana.
Hauna?
Ndiyo.
Sema ile issue ulioniambia pale saa zile.
Haya.
Mwambie. Ya kulala, mwambie.
Godoro.
Godoro.
Eh.
Hauna sehemu ya kulala
Nani?
ila hauna godoro sasa.
Ndiyo.
Aha. Sawa, haina shida. Mpe simu huyo kaka yako niongee naye.
Chief.
We jamani, aje
Safi wa kwema?
kama kawa.
Fresh kabisa.
Poa. Sasa mimi binafsi nipende kukupongeza wewe kwa moyo ulionao, kwa sababu bila wewe huyo dogo tusingemjua. Kwa hiyo tunaweza tukamwangalia dogo, lakini pia hata wewe ambaye umeonyesha ule moyo wa kumsaidia dogo, kwa sababu nimekuagiza toka saa 10 sijui saa 9 umekaa hapo unasubiri na ulikuwa hujui kama kweli watakuja au hawaji.
Sawa sawa. Ndio. Lakini nilikuwa na imani.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi nikupongeze, umeonyesha moyo mzuri, na familia ya huyo dogo Janja wapo hapo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Familia yake mama alisharudi. Kimbia fast mwangalie tunarudi pale. Alitoka kidogo alienda sokoni, sasa subiri akamwangalie fast.
Okay. Basi haina noma. Mimi najua wewe umekaa na familia yake, umekaa na huyo dogo, amezungumza na wewe. Ishu kubwa hapo ambayo huyo dogo umesema kitanda
Yaani yeye mwenyewe akaniambia kwamba ni godoro. Godoro hawana. Mimi niliingia hadi pale ndani kwao, godoro hawana, nalala chini.
ni godoro. Wanalala chini.
Kwa sababu aliniita mama yake hadi ndani nikaenda kuangalia.
Shida. Hivyo vitu vyote tuna settle up mapema tu.
Sasa yaani mimi cha kushukuru sana, cha kufurahi sana moyoni mwangu ni shule tu, yani ende shule tu basi. Yaani ndo nitafurahi sana.
Hilo limeisha,
Yaani nitaona kabisa kwamba Mungu mdogo amemleta kupitia mimi hapa ili watu wengine wamuone.
hilo limeisha, na tumemuona, sio mimi peke yangu, Watanzania wamemuona na nini.
Eh,
Mimi tu kwa sababu nimeona ni dogo ambaye ni nyumbani. Yaani mimi mtu wa Mbeya nikiona anateseka nakuwa nahisi kama mimi ndo nateseka, lakini pia nachukulia kama ni shule.
sawa sawa kabisa.
Yaani huyo dogo kama ataendelea na passion hiyo hiyo atakuja kuwa mtu mkubwa sana, kwa sababu watoto ambao tumetoka kwenye maisha ya design hiyo ndo uwaga tunakujaga kuwa watu wakubwa.
Eh, eh.
Yaani hilo mimi naamini, naelewa.
Sawa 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 kabisa. Mungu atambariki.
Kwa hiyo mimi ninachoamini Mungu atambariki na atampeleka sehemu, mfano mpaka dogo yuko huko, lakini tunapata nafasi ya mimi na yeye kuzungumza na nini, ataenda kuwa mtu mkubwa, ataenda shule kama anavyotaka, naishi ataenda kufanya vitu vizuri shule.
Mm. Sawa sawa.
Lakini pia na mazingira anayoishi, yaani shule inategemea na unaishi. Unajua hamna kitu kinakatisha tamaa, na sisi wengi tulishindwa kusoma tukamaliza shule. Kwa nini?
Eh.
Kwa sababu unatoka shule unarudi nyumbani.